Nafasi nzuri leo
We have a good chance today
ya kwenda hatua nyingine kiroho
and going to another step spiritually of possessing.
ya kumiliki. Maisha yako
Your life
lazima yamiliki
must possess
kama Yesu alivyotupa kumiliki.
like the way Jesus gave us to possess.
Unaweza ukapewa na Mungu
You might be given with God, but still you might not have it.
lakini bado ukawa huna. Aliyekupa amekupa,
The one who gave you, he gave you, but you don't have it.
lakini hauna. Kwa nini hauna wakati umepewa?
Why you don't have it while you are given?
Kuna mtu anaitwa mwizi,
There's a person called a thief.
kuna mtu anaitwa mnyang'anyi,
There's a person called a robber.
kuna anayeitwa muuaji,
And there is the one who is called the killer and the one who slaughters.
anayechinja. Kwa nini upewe
Why you should be given, but you don't have?
lakini hauna? Kwanza,
First,
kuna asilimia kubwa
in a big percent
ya wewe mwenyewe kukosa maarifa.
of you yourself to lack knowledge.
Lakini namba 2, kuna mwizi,
But secondly, there is a thief,
kuna tapeli,
there is a scammer,
kuna mharibifu.
and there is destroyer.
Unaweza ukawa umelipiwa kabisa gharama ya afya,
And the cost of health might be paid,
umelipiwa kabisa,
and they have paid it already.
wewe ni mzima
You are made whole, and you are given health,
na umepewa afya, lakini bado ukawa mgonjwa.
but yet you're sick.
Kuwa mgonjwa haimaanishi hujalipiwa.
Being sick, it doesn't mean that it's not paid for you.
Kukosa ulichopewa
Lacking what you are given, it doesn't mean that you are not given.
haimaanishi hujapewa. Kuna wakati hata unaweza ukapewa kitu na mtu
There are times you might be given something with a person, and after 2 days that person comes and find you don't have it.
na akaja baada ya siku mbili akakuta hauna kitu. Huyo mtu anachobaki anashangaa,
That person, what remains with is being surprised.
si nilikupa?
Did I not give it to you?
Lakini hapa katikati kuna mwizi, na kuna watu wengi sana.
But here at the middle, there is a thief. There are many people.
Ndio maana tunasema mara nyingi, kamata mwizi,
That's why we say many times, arrest the thief.
operation kamata mwizi.
Operation arrest the thief.
Manake kila mwizi
It means every thief must be arrested.
lazima akamatwe, aliyeiba maisha yako,
The one who stole your life, the one who stole your star,
aliyeiba nyota yako, aliyeiba vitu vyako.
the one who stole your things.
Ndio maana pia tuna usemi wa kiimani,
That's why we have a say in faith.
chako lazima kiwe chako.
Yours must be yours.